So mzigo unaanzia kwa wapenzi wawili, mchizi anaitwa David na bidada ambaye anaitwa Salome. Lakini changamoto kubwa iliyopo katika mahusiano yao ni kwamba mchizi alikuwa hapendi kumwona mpenzi wake vile namna anavyovaa. Mara zote alikuwa anamfokea na kumwambia kuwa yeye ni kijana mwenye pesa, hivyo anahitaji mwanamke slay queen mwenye muonekano mzuri kama yeye. Lakini kwa upande wa Salome anadai kuwa anajitahidi sana kuvaa vile mpenzi wake anapenda, na hata hivyo yupo natural, hivyo haoni kama kuna shida. Lakini mchizi alikuwa haelewi kabisa hizi pigo za kusuka minyoosho na kuvaa full suit kama vile mcheza kwaya. Salome akawa anambembeleza sana mchizi na kumwambia kuwa atabadilika na baadaye atamvalia nguo special kwa ajili yake. Hivyo mchizi akapoa na kusubiri hiyo jioni. Sasa baadaye kipindi mchizi amelala, muda kidogo Salome akaingia akiwa amevaa shuka shingoni. Mchizi akawa ameshangaa sana, "Ah, ni nini hiki?" Salome akasema hii ni surprise na nipo tayari kwa ajili yako. Lakini mchizi akabaki haelewi kabisa na kumwambia kuwa amekuwa ni mwanamke ambaye hajielewi na haiwezekani amevaa shuka eti akidai kuwa yupo sexy. Kwanza jina Salome tu lenyewe ni kama vile jina la miaka 60 iliyopita. Inabidi abadilike namna anavyoishi, asiishi kama mzee. Then mchizi akasepa. Haya bana, hii leo David akawa ametembea na mshikaji wake. Mchizi akawa anamwambia kwamba amepata mwanamke mwenye heshima na mrembo sana, pia ana muonekano mzuri sana. Lakini David akawa anampinga sana rafiki yake na kudai kuwa Salome amekaa kizee sana mpaka anaboa. Basi mwisho wa siku akaishia kucheka tu. So hii leo David na mpenzi wake ilikuwa ni siku yao kutoka date. Muda kidogo Salome anamaliza kujiandaa kwa ajili ya kutoka, lakini mchizi hakupendezwa kabisa na namna ambavyo Salome alivyovaa. Hivyo alimtaka Salome akapake makeup na avae nguo ya kifashion na sio kama hivyo alivyovaa. Basi Salome ikabidi arudi kwenda kuvaa wigi pamoja na gauni fupi, lakini muda wote Salome alikuwa analishusha tu kwa kuwa havikuwa vitu vyake. Basi wakafika mpaka katika hiyo hoteli wakawa endelea kupiga zao vinywaji. Muda kidogo mchizi akawa amemwambia Salome kuwa hii leo ni siku muhimu kwa ajili yao, hivyo hakutaka mambo yao mengi. Mchizi akalagoti then akamvisha pete Salome. Hii ina maana kuwa yupo tayari kumwoa Salome. Unaambiwa Salome alifurahi sana. So kipindi anaendelea kupiga stori na kushusha vyombo, muda kidogo anaingia pisi moja hivi ya kwenda. David akawa kama vile amepigwa na butwaa hivi, huku akimtazama yule mrembo kwa makini kinoma. Salome akauliza, vipi, kuna shida? Mbona kama unamtazama sana yule mwanamke? Mchizi akapotezea na kumwambia kuwa alikuwa anatazama haya mazingira ya hapa kozi amebadilika sana. Basi Salome hakuwa na shida, hivyo akaendelea kula zao story. Muda kidogo yule mwanamke akawa ametoka nje. David naye kuona hivyo akaona naye atoke nje na kumuaga Salome kuwa anaenda toilet, lakini hakuwa ameenda huko, lengo lake lilikuwa kwenda kumfuata yule mwanamke. So baada ya kufika, mchizi akajitambulisha kuwa anaitwa David na alitamani sana kufahamu jina la yule mrembo. Bidada naye akajitambulisha kuwa anaitwa Tesi. Hivyo mchizi baada ya hapo akamwachia namba na kumuhimiza kuwa amtafute, ana maongezi ya nyeti sana kwa ajili yake. Haya bana, kesho yake mchizi akamtimbia bidada mpaka sehemu anayoishi, then wakaplani kwamba watoke deti siku ya leo, na mwisho wa siku akafanikiwa, na baadaye wakarudi mpaka nyumbani kwa kina David. And mind you kwamba muda huo mpenzi wake Salome alikuwa sehemu yake nyingine anayoishi, hivyo wao wakaendelea kula zao bata bila wasiwasi. Kesho yake David anamsimulia mshikaji wake kuwa amekutana bonge moja ya pisi inayoendana naye, yani ana muonekano mzuri na vile ambavyo anataka. So kwa kweli ni kijana anahitaji kuenjoy maisha na mwanamke mwenye muonekano wa ujana na sio kama Salome. Lakini rafiki yake hakuwa amependezwa kabisa na namna mchizi alivyokuwa anampondea mpenzi wake. Muda wote alikuwa anamwangalia tu huku akisikitika. Basi bana, mapenzi baina ya David na Tesi yakazidi kunoga ndani ya jumba hili la kifahari. Muda kidogo Salome anafika kwa David akiwa amevaa gauni kama vile beki tatu. David anafungua mlango na kumuuliza kuwa kwa nini umefika hapa bila kutoa taarifa? Salome naye akauliza kwa nini nitoe taarifa wakati hapa kwa mpenzi wangu? Mchizi akasema ndiyo kwa mpenzi wako, lakini inapaswa utoe taarifa. Kama unataka kuja usije kwa kukurupuka tu. Salome akawa ameanza kuingiwa na wasiwasi, huenda David ameingiza mwanamke mwingine ndani, lakini David hakumpa time kabisa kugombana naye, then akamwambia kwamba arudi kwake akiwa tayari atakuja kumfata. Salome akabaki anashangaa sana. Siku nyingine Salome akawa amemtembea David nyumbani kwake, lakini mara hii mlinzi akamgomea kuingia ndani. Basi ile kipindi anaendelea kugombana na mlinzi, muda kidogo Tessa akawa anatoka. Muda huo akawa anaenda kufanya mazoezi, na hapo ndipo Salome akamuona, akabaki anaumia sana na kuona kuwa hiyo ndio sababu iliyokuwa anamfanya David asimruhusu aingie ndani, kumbe alikuwa na mwanamke mwingine ndani. Basi bana, maisha akawa yanaendelea kati ya David na Tesi wakiwa pamoja, lakini shida kubwa ambayo aliyokuwa nayo Tesi ni kwamba hakuwa anajua chochote kuhusu kupika ama kumjali mwanaume wake. So mchizi mara zote kama akijisikia njaa, basi anaingia jikoni na kujipikia chakula. Sasa hii leo baada ya kurudi mchizi akawa anajisikia njaa, hivyo akazama jikoni na kuanza kupika, na baada ya kumaliza kupika Akawa ameacha chakula mezani na kwenda kubadili nguo, lakini cha kushangaza, ile anarudi kwa ajili ya kula, anakuta chakula chote amekula Tesi, swala ambalo hakutegemea kabisa. Na ndo hapo ndipo ugomvi ukaanza na kumwambia kuwa kama anataka wasigombane basi aende jikoni na akampikia chakula chake. So Tesi ikabidi aingie jikoni na kupika tambi, lakini sasa zilikuwa zina mimaji kidoba, so mchizi ikabidi ale tu, lakini hakuwa na feel chochote kile katika kile chakula. Kesho yake David akatembea na rafiki yake, so wakabaki wanaendelea kula story pale. Mchizi akamwambia kwamba siku hizi nyumba yako imekuwa safi sana na kupangiliwa vizuri sana, naamini hii ni kazi ya Salome. David akamwambia kwamba ni kweli na ndio maana nampenda sana. Mchizi akabaki anashangaa, unampendaje mtu ambaye siku zote unadai kuwa hayupo sexy? Hapana, sina maana hiyo, mimi nampenda na ndio maana nimemvesha pete. Mchizi akauliza, kwa hiyo ina maana utaweza kuishi nao wote hao katika hii nyumba? David akasema ya, nitaweza na nitawamudu wote na nitaishi nao. So hii leo Tesi kipindi anaingia ndani anamkuta Salome akiwa anafanya usafi, then akabaki anasema kwamba wewe ndo mfanyakazi ambaye David amesema ataniletea. Salome akauliza, mfanyakazi? Muda kidogo David anaingia na kuwatuliza, then akamtaka Salome aende chumbani kwake. Salome kishingo upande akakubali kwenda, huku Tesi akiwa na rise pale na kudai kuwa hawezi kushare na mwanamke mchafu mchafu kama yule, mwishowe amlete magonjwa bure. Huku upande wa Salome maumivu amemwandama muda wote, anawaza kwa nini David amemfanyia hivi. Muda kidogo David anaingia na kumwambia kuwa achukulie hapa kama nyumbani kwake, kwani yeye ndiye mwanamke pekee aliyemvesha pete, ila kama anataka kuondoka anaweza kuondoka. Lakini Salome akabaki analalamika kuwa kwa nini amemletea mwanamke ingali yeye yupo. Mchizi akasema kwamba yani wewe nimekuchukua ukiwa mtaani nikakusomesha mpaka ukawa na elimu, sasa kama hutaki kunisikiliza nenda nao ukawe mtoto wa mtaani. Basi hapo Salome akawa amepoa, hana cha kufanya, akabaki analia tu. So Salome ikabidi aweze kuwa mfanyakazi mwenye cheo cha mpenzi katika jumba hili la kifahari, huku Tesi akiwa anamtuma kwa dharau na nyodo mbele ya David. Hii ilikuwa ni sini yenye majonzi kinoma, hata pale ambapo muda wa kula Tesi hakuruhusu kabisa aweze kula naye meza moja, akidai kwamba swala hili sio heshima kwa mfanyakazi kula chakula na wao. Salome naye hakuwa na shida, hivyo aliamua kuondoka na kwenda kula jikoni, huku David hakuwa na la kusema lolote. Baada ya kuingia jikoni, Salome akawa na mawazo ya kuondoka ili tu aweze kuwaacha wakiwa na amani, lakini hapo hapo moyo wake unamtuma kuwa aendelee kubaki, aendelee kulipambania penzi lake ili aweze kumkomboa mume wake kwa huyu shetani Tesi. Muda kidogo David anaingia na kumwambia kuwa leo atalala katika chumba cha wageni. Hii kauli nayo ilizidi kumnyong'onyesha Salome. Kesho yake Salome akaamua achukue kilicho chake then aondoke, lakini David alimwomba sana Salome asiondoke, kwani yeye ndiye mwanamke ambaye anayempenda, na pia akidai kwamba yeye ni mwanaume, kuna muda huwa anakosea. So licha ya yote, Salome aliweza kumwelewa mchizi, then officially now akarudi ndani ya mjengo akiwa na vitu vyake kwa ajili ya kuishi na David. Muda kidogo Tesi naye akawa ameingia ndani na mizigo. Aliamua kuingia ndani mwa David huku akidai kuwa yeye ni mjamzito. So baada ya David kusikia hivyo alifurahi sana, cause ni muda mrefu sana alitamani kuwa na mtoto, lakini ikashindikana kumpata mtoto akiwa na Salome. Salome hakukubali kabisa namna ambavyo Tesi alivyokuwa anamdanganya David, lakini Tesi akamwaminisha David kuwa na mimba kabisa na vipimo vyote anavyo vinavyoonyesha kuwa ni mjamzito, na pia daktari amemwambia kuwa anahitaji uangalifu wa makini sana cause mimba yake ndio ya kwanza na inahitajika ajifungue salama. So mchizi ikabidi achukue maamuzi ya kuwachukua wote, yani upande Salome na upande Tesi. Humu ndani kukawa kukaliki tena. Salome akawa hayuko tayari kubaki na David. Pia David anampenda Salome, lakini aweze kumtupa Tesi kwa sababu ana mimba yake, na hii ndio ilikuwa kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Sasa hii leo David alikuwa na mkutano katika kampuni moja hivi miongoni mwa kampuni ambazo ilibidi aende kuweka hisa. So akataka aongozane na Salome, lakini cha kushangaza Salome anatoka akiwa amepiga gauni fani hivi la kwenda kanisani. Mchizi akawa hamuelewi kabisa, akamuuliza, hivi una akili kweli? Nimekuambia tunaenda kwenye mkutano wa waheshimiwa, naona nivalia kama hivi. Hivyo mchizi aligombana naye sana na kumwambia kuwa kama anataka kwenda naye basi aende akabadili. Lakini muda huo anabishana, muda kidogo anapita Tesi akiwa amevaa gauni classic fupi. Hivyo mchizi akaamua kumpiga chini Salome na kuondoka na Tesi. Sasa siku moja Salome akaamua na yeye avae kama anavyovaa Tesi ili amvutie mpenzi wake David. Na baada ya kufika David akamwomba sana aachane na Tesi na aondoke ili wabaki na maisha yao. Lakini Mchizi alishindwa kufanya maamuzi yoyote ya kumfukuza Tesi, kwani anahitaji aendelee kubaki hapa kwa kuwa alikuwa na ujauzito wake. Hii nayo ikazidi kumuumiza Salome. So baada ya muda kupita, hii leo David anapewa taarifa kuwa Salome ameondoka. Mchizi akauliza, kwa nini umemfukuza au? Tesi akadai kwamba hakumfukuza, yeye amemwona na kusanya mabegi yake na kuondoka. Hivyo mchizi akawa na mawazo sana juu ya kumpoteza Salome, kwani ndiye mtu pekee aliyekuwa anafanya kila kitu katika hii nyumba. Na huku upande wa Salome naye kashajipata nao ni bonge moja ya pisi, na mbele ya macho yake anashuhudia kuwa Salome akipanda gari la bwana wake mpya na kusepa naye. So mchizi akabaki hana cha kufanya mbele ya macho yake. So ukweli unakuja kujulikana kwamba muda wote Tesi kipindi anadai kuwa ni mjamzito, kumbe mimba haikuwa ni ya David. Mimba alikuwa amepewa na mtu mwingine kabisa, na hapa Tesi alikuwa anaongea na baba hii mimba. Na mchizi anagundua kuwa lengo la kusingiziwa hii mimba ni kwamba Tesi alitaka aweze kupata utajiri kupitia huyu mtoto. So baada ya mchizi kusikia hivyo, akaweza kumfukuza Tesi nyumbani kwake na akataka aweze kumrudisha Salome nyumbani. So mara chache alivyokuwa anaenda nyumbani kwa kina Salome, alikuwa anakaziwa sana kuweza kusamehewa kutokana na yale ambayo alikuwa anamfanyia Salome kipindi kile. Lakini mwisho wa siku sasa anakuja kumsamehe Salome na kumwambia kuwa ana ujauzito wake na anatamani aweze kuilinda familia yake na aweze kuishi kwa amani kabisa. Na hapo ndipo nakuwa mwisho wa mzigo kuitwa Maid of Honor. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG na hii hapa ni Mawio TZ. Subscribe na turn on notification bell ili basi tuwe karibu katika familia yetu ya movies na simulizi mbalimbali. Tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.